Na ukauzika na sokoni ukanunulika. Usifikiri ukiuzika watu watasema sitaki hii bidhaa. Unauzika na unanunulika. Na ndio maana mchungaji, yani tunaabudu pamoja naye kabisa, amenifanyia mambo haya, ananisema maneno maneno ya kuniumiza. Wa kuuza wapo, na wenyewe wana wito wa namna hiyo kuuza, wanauza mechi. Hey, ole wake amsalitie mwana wa Adamu, ni afadhali asingezaliwa. Ole wake yeye aletaye makwazo. Sasa akauzwa Yusufu. Sikiza vizuri. Mungu akawa pamoja na aliyeuzwa, akapelekwa mpaka nchi. Yaani wamekutendea mabaya, wamekuumiza, wamekuuza, lakini Mungu anaamua niwe upande wa aliyeuzwa. Anahama upande wa waliouza, akaenda na kijana aliyeuzwa, hajasoma, ili Mungu akaenda naye mpaka nchi ya ugeni. Alipofika kule, kijana kakaribishwa, kanunuliwa kwenye mnada wa watumwa kwa waziri mkuu, kasingiziwa kabaka mke wa waziri mkuu, kaenda chini tena, kaenda chini. Kijana anasema, jamani, zile ndoto zangu za nyota 11 na jua na mwezi zinaninamia, zimefika wapi? Zile ndoto zangu za miganda 11 zinaninamia, zimefika wapi? Mbona nauzwa? Mbona hata sokoni hapa nimenunulika? Mbona mke wa waziri mkuu amenisingizia tena? Mbona nimeishia gerezani kwenye nchi isiyokuwa ya kwangu, sijui namna ya kutoka. Nataka kusema, Mungu akiwa na mpango juu yako, hakuna gereza lenye uwezo wa kushikilia. Mtu aseme haleluya. Narudia tena, Mungu akiwa na mpango juu yako, hakuna gereza lenye uwezo wa kushikilia. Mtu aseme haleluya. Kaa kidogo. Yuko gerezani. Nisikize kwa nini nakwambia hivyo. Yuko gerezani, yuko dhaifu. Maana yeye ile ndoto hakuwa Mungu. Maana mpaka nimefika pande za mwisho za, unajua nyie ukitembea kuna makumbusho yamewekwa kwa ajili ya magereza. Mimi niliwahi kwenda Filipi. Unakumbuka vizuri Paulo na Sila walipoomba gereza likavunjika kule Ufilipi. Ufilipi kwenye nchi ya Ugiriki. Nilikwenda kwenye hilo gereza, limewekwa kama museum, sio magereza kama Ukonga, ni pango. Kipindi kile karne ya kwanza ni shimo, unaingia ndani ya shimo. Ukisikia mtu yuko gerezani ni shimo, mnachimbiwa kama mhanga, kama mapanya, umo ndani ya shimo mle, hafu na maono ya Bwana unayo. Bwana haahirishi mpango wake kwa sababu watu wamekuzomea. Bwana haahirishi mpango wake kwa sababu ndugu wamekukataa. Bwana haahirishi mpango wake kwa sababu bouncer moja amegangamala. Bwana haahirishi mpango wake kwa sababu mumeo amekuacha. Bwana haahirishi mpango kwa sababu mchumba wako amekukataa. Mchumba akatae, mchumba kubali, una mtoto, huna mtoto, una nyumba, huna nyumba, umesoma, hujasoma, mpango wa Mungu juu yako uko pale pale, pale pale, pale pale. Mtu aseme pale pale, biashara pale pale, safari pale pale, safari pale pale, uko pale pale. Sikiliza, mwenye maono yuko gerezani, akaota ndoto. Gerezani mle wafungwa wenzake, mwambie wenzako wafungwa wenzake wakaota ndoto. Yule mwenye maono anaanza kuwatafasiria ndoto. Unaona safari ya kuinuliwa imeanza na wafungwa wenzake wanaomjua mfalme kuota ndoto. Kwa hiyo Mungu akitaka kukuinua anaanza kukukutanisha na watu pale pale ulipokandamizwa, pale pale ulipoumizwa, Mungu anaanza kukukutanisha na watu. 2026 utaanza kukutana na watu watakaosababisha kuinuliwa kwako. Mtu aseme haleluya.
Kwamba Mungu anakubariki, anakuinua, anakupa nyumba, anakupa mtoto, anakupa na gari, anakupa na mzuri. Ndio Mungu anasema mwanangu, nimekuita. Mungu anakupeleka mpaka mwishoni kabisa. Huna hela, huna kazi, huna ajira, huna mtoto, baba alishafariki, mama alishafariki, kina kaka zako hawaeleweki, huna kodi ya nyumba, huna pango, mchumba naye hayupo, hata huyo boyfriend naye hayupo, hata dini unayoitegemea nayo sio jaminifu. Unaamuru ni mwache Yesu. Ukimwacha Yesu mambo hayabadiliki na yenyewe yako pale pale. Maana hata kama ukimwacha Yesu uende duniani ukatafute pesa, duniani nako sio kwepesi. Kwa sababu wapo waliopo duniani na hela hawana. Unaenda kuungana na kundi kubwa la wasio na hela. Mungu anakupeleka mpaka chini kabisa, lakini anaanzaje? Anakukutanisha na mtu kule kule chini, unaanza kumfahamu mtu. Jamani, kuna mtu fulani, inaanza hivyo hivyo. Yusufu akawasikiliza wafungwa wenzake, tena sio wa nchi aliyotokea Yusufu, yeye ametokea Israeli, wao ni wa Misri. Wanahadithiana, mimi nimeota ndoto jamani, ndoto yenyewe ya ajabu hivi hivi. Akawauliza, nyie vipi, niwatafasirie ndoto? Ndio, akawatafasiria. Akamwambia, wewe kwa ndoto yako hii utatoka gerezani na utarudi kufanya kazi nyumbani kwa mfalme, utarudishwa kazini ndani ya siku 3. Na wewe kwa ndoto yako hii ndani ya siku 3 utanyongwa na utanyongeka. Jamaa na wenyewe hawajamsikiliza Askofu Gwajima, hawajui tafasiri ya ndoto. Angekuwa mtu wa ufufuo na uzima, alipoambiwa baada ya siku 3 utanyongwa, angesimama akaikataa. Hebu sema kwa jina la Yesu, ile ndoto mbaya niliyoiota juu yangu ninaigeuza, haitanipata mimi, itawapata wanaonichukia. Rudia tena, ile ndoto mbaya, ndoto ya ajali, ndoto ya kifo, ya kupigwa risasi niliyoiota usiku wa leo, ninaigeuza na warudishia wabaya wangu, yawapate wabaya wangu, yawapate wabaya wangu. Piga kelele, sema haleluya. Kaa. Yule jamaa ameota, akatafasiriwa na Yusufu, akabweteka kusubiri siku 3. Hebu tuone atakapotokea kweli. Baada ya siku 3 mfalme akawa na sikukuu ya kuzaliwa kwake. Na kwenye kuzaliwa kwake akasema, wale wafungwa wawili walionikosea nataka wanyongwe siku ya kuzaliwa kwangu, ili watu wenye shida kama hizi wajifunze. Wanashangaa wafungwa wanaijiwa, bwana samahani, mfungwa Mwandulami na mfungwa Masanja, leo ni siku ya kunyongwa. Hatimaye mheshimiwa amesaini waraka wenu mnyongwe. Ila baada ya siku ngapi? 3. Wanaondoa kwenda kunyongwa. Yule wa kwanza anaingia kwenye kamba, pukushu pukushu. Kamba kumbe imeshanyonga watu wengi. Ina miaka kama 40 na nyonga, ilishakuwa dhaifu, ikakatika. Kwa desturi ya Wamisri, kamba ikikatika huna hatia. Kwa desturi ya Waebrania, ninaamuru kamba yako uliopangiwa ikatike kuanzia leo kwa jina la Yesu. Ninaamuru kamba ya kazi, kamba ya biashara, kamba ya magumu uliopangiwa, ninaiamuru katika kwa jina la Yesu. Rabakapasekeshata. Bahati mbaya kamba ikakatika. Jamaa akadondoka chini pwap, ana ngeo. Mfalme akasema kama kamba imekatika, bila shaka huyu ni mwenye haki. Ikawekwa kamba mpya. Yule wa pili akaikuta mpya, imetoka sokoni, imehakikishwa nzuri kwa kunyongea. Ninaamuru maisha yako yote hautakutana na kamba mpya kwa jina la Yesu. Kamba akaishika akafa. Yule aliyekatikiwa na kamba akarudishwa kufanya kazi Ikulu. Ana michubuko chubuko shingoni, ila anafanya kazi Ikulu. Amechubuka chubuka, ila anafanya kazi Ikulu.
Ila ana michubuko chubuko ya ile kamba iliyomkatika. Alianguka chini ana ngeongeo, lakini anamshukuru Mungu, asante Mungu maana kamba imekatika. Maisha yako yote kamba ziendelee kukatika. Kwenye biashara kamba zikatike, kwenye ndoa kamba ya mauti ikatike, kwenye kazi kamba ya mauti ikatike. Tanzania kamba imekatika. Rabakapasete shapa, kamba imekatika. Oh, kamba imekatika. Yule ambaye kamba imekatika akarudishwa kwa mfalme. Yusufu akamwambia yule jamaa aliyekata kamba, ndugu yangu, utarudishwa kwa mfalme. Ukienda kule ikitokea liko jambo lote na mimi nisemee, mimi naliibiwa, naliuzwa kwa Waebrania. Uliuzwa na nani? Ndugu zangu wenyewe wa kuzaliwa, kaka na dada wamenifikisha hapa. Jamaa akasema nitakukumbuka. Lakini kama kawaida ya watu, watu wakipata huwa hawakumbuki. Ndio hata wewe nilikusaidia kupata ila hunikumbuki. Baba, huyu binti nilimtoa kabisa kijijini mwenyewe, nikamfanya kuwa msichana wa nyumbani. Ameolewa na bwana mwenye uwezo, wana nyumba, wana gari, amenisahau. Ni desturi, wakipata huwa hawanasahau. Mtu ulikuwa unamkemea mapepo anatapika, mnadeki. Leo anasema Bwana ameniinua. Tulikutapisha mapepo na vibwengo, tulikurudisha ukiwa shimoni, ulikuwa pangoni, umeelemewa. Desturi ya watu ni kusahau. Usiumie kwa sababu ya aliyekuacha. Umenielewa eh? Usiumie. Yule jamaa akaenda kwa mfalme akasahau. Kaendelea na kula chips zake kwa mfalme. Siku moja mfalme akaota ndoto. Ndoto inamsumbua mfalme, anahangaika, akawaita waganga, hawakuweza kuitafasiri. Yule kijana akasema, mfalme, nakumbuka mateso yangu. Kipindi kile uliniweka gerezani na mimi niliota. Kuna kijana mmoja Mwebrania anaitwa Yusufu alinitafasiria ndoto yangu. Tukimwita yule mheshimiwa atakusaidia. Mfalme akasema aitwe. Hatua ya kuinuliwa imeanza akiwa ameshafika pande za mwisho za shimo. Unanisikia? Hakuna kitu cha chini zaidi ya gereza kwenye nchi isiyokuwa ya kwenu. Huna baba wala mama wala shangazi wala mjomba, lakini pale pale chini safari ya kuinuliwa na Bwana inaanza. Na wewe naamuru hapo hapo chini ulipo, safari ya kuinuliwa na Bwana ianze, na anayeinuliwa aseme nimeinuliwa kwa jina la Yesu. Akapelekwa kwa mfalme. Mfalme akasema, kijana, nasikia unaweza kutafasiri ndoto. Mfalme amwambia, si mimi, ni Mungu. Waganga watachemka. Kuna jambo waganga wanachemka ili wewe upate nafasi. Wamechemka hawajachemka? Kuna jambo wachawi wanachemka, wanachemka hawajachemka? Kuna jambo wasoma nyota wanachemka, wamechemka hawajachemka? Ili Mungu akupe nafasi wewe, na imeshakuwa kwako vile kwa jina la Yesu. Kijana akaletwa. Mfalme, uliota ndoto. Kwenye ndoto zako uliona ng'ombe saba wembamba mno. Ghafla wale ng'ombe saba na ng'ombe saba wanene, wale ng'ombe saba wembamba wakawameza wale ng'ombe saba wanene. Ni miaka saba ya njaa na miaka saba ya shibe. Na kushauri mfalme, tafuta kijana yeyote aliyejaa roho ambaye atakusanya chakula kwenye miaka ya shibe, aje akuuzie wewe kwenye miaka ya njaa, utatajirika. Tafuta, uwe makini na yule kijana unayempata, awe amejaa roho. Tafuta kijana. Mfalme akawaambia wazee wake, tumpate wapi? Tumpate wapi mtu kama huyu? Tumpate wapi? Wanaulizana kwenye baraza la wazee, tumpate wapi mtu kama huyu ambaye anatoa ufumbuzi mahala tumekwama? Tumpate wapi? Tumpate wapi? Wazee wakaangaliana, mzee huyu hawezi, mzee huyu hawezi, mzee huyu hawezi, mzee huyu hawezi.
Farao akamgeukia Yusufu akamwambia, kijana, kuanzia sasa hivi changamka. Changamka. Mwambie mwenzako changamka. Akamwambia, kuanzia sasa hivi kijana, hakuna mtu atakayeinua mguu katika nchi ya Misri. Wewe, mimi nitakuwa wa kwanza na wewe utafuata. Kijana anauliza, sasa kule gerezani inakuwaje? Anamwambia ndio imetoka hiyo. Kijana akawa waziri mkuu. Nisikize vizuri. Ile ndoto yake inatimia kwa kuuzwa. Ile ndoto yake inatimia kwa kufanya nini? Kwa kuuzwa. Mwambie mwenzako uzika usikatae. Kwa kuuzwa, kwa kuonewa. Sikiliza sasa. Je, waliomuuza walifanya makosa? Sikiliza vizuri. Yusufu alipokwenda Misri, kule waliomuuza njaa ikawapata. Wakatoka kwenda kutafuta chakula, wakamkuta waliyemuuza ndiye anayegawa chakula. Yeye akawatambua, lakini wao wasimtambue. Kuna siku wewe utawatambua, lakini wao hawatakutambua. Mungu amekuweka kwenye lango la kuuza chakula, amekuweka kwenye lango la kuwa msaada kwa ajili ya ndugu zako, asema Bwana. Baadaye wakapewa chakula. Yusufu akasema acha niwachemshe kidogo. Akaweka kikombe cha Farao juu ya mfuko wa mmoja, ndani ya mfuko. Kwa siri akaweka kikombe cha Farao. Wanaondoka hivi, wanakimbiliwa na askari. Eh bwana, ninyi Waebrania tumewapa nafaka mnaiba na kikombe cha mheshimiwa rais. Wakasema haki ya Mungu, atakayepatikana na kikombe auawe. Fungua hivi kikombe hiki hapa. Akainama. Kuifupisha story, ndicho kilichosababisha watoto wote wa Yakobo waende Misri, wakazaliana kule. Ndipo walipokuja kutoka baadaye, tunaita safari ya wana wa Israeli. Waliendaje? Walienda wao wenyewe kutafuta chakula. Ukienda kutafuta chakula kurudi huwa ni shida, mpaka awepo Musa wa kupiga fimbo maji yagawanyike. Unaposema safari ya wana wa Israeli, sio kwamba walikwenda kwenye minyoro. Na Abrahamu aliiona, akaambiwa na Mungu, wazao wako watakuwa watumwa katika nchi isiyokuwa ya kwao, watawatumikia wale waliowatumikisha kwa miaka 400, na mimi nitawaleta na utajiri mwingi. Ina maana Mungu alijua kwamba lazima waende, lazima mmoja wapo amuuze mwenzake, wataenda. Mchoro wote huu wa ubaya ulichorwa na Mungu ili atimize kusudi lake la kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Mwambie jirani yako, asante kwa kunitesa, umenifundisha vita. Reaction to your problems. How you react to problems is very important. Umechokozwa, unasema naenda kwa mganga wa kienyeji nimnyoshe. Unapochokozwa, react kwa kumwendea Mungu, kumwambia Mungu, Bwana sitakubali. Kwa hiyo wana wa Israeli wanatoka Misri kwenda kwenye nchi ya ahadi. Kumbe Mungu alishamwambia Ibrahimu kwamba watatoka, watauzwa, itakuwa hivi, wanatimiza yale ambayo yalishasemwa tayari. Inagawanyika bahari ya Shamu, ilishasemwa tayari. Musa atakuja, ilishasemwa tayari. Joshua ilishasemwa tayari. Kila unachokiona kimepangwa na Mungu kwa ajili ya wema. Hata tarehe ya leo ilipangwa uwe hapa kwenye madhabahu hii, imepangwa. Ukiwa uko hapa jiulize, kwa nini leo niko hapa Bwana? Kwa nini niko hapa? Uko hapa ili ujue kwamba katikati ya giza Mungu anaweza kumuinua mtu akasimama kwa niaba yako. Umenielewa? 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 Sasa nasema sasa, kwenye shimo ulilokwenda, kwenye shimo hilo hilo ulilokaa, Mungu atakuinulia mtu wa kukutoa ndani ya shimo hilo na kukupeleka kwenye hatima yako katika jina la Yesu. Mtu aseme haleluya.